Maana yake hapo sio mbabaishaji. Hata wengine mwakani akihitaji.
Muhammad Rasulullah. Abdul Qadir Shaili. Allah Muhammad Rasulullah.
Abdul Qadir Shaili.
Wali ya mawali ya mawali wa Muhyiddin Sultanu Rijali.
Mawali ya mawali ya mawali
wa Muhyiddin Sultanu Rijali. Allah mawali ya mawali ya mawali wa Muhyiddin Sultanu Rijali.
Mawali ya mawali ya mawali
wa Muhyiddin Sultanu Rijali. Wa Muhyiddin Sultanu Rijali. Wa Muhyiddin Sultanu Rijali. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Watazamaji wa chaneli yetu online Ndauka Islam TV, hapa tupo katika majumba ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla, mashamba ya Mungu ni makaburi kwa Shekhe Muhammad Hassani. Tupo katika hadhara hii ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kama mnavyoona mashehe mbalimbali na vijana wazee wapo katika hadhara hii, lakini pia tumetoka nyumbani kuja kumzuru Shekhe Muhammad Hassani Malinda ili Mwenyezi Mungu amwepusha adhabu za kabri na siku ya Kiyama awe katika kundi la waja wema. Na sisi sote tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu yote tuliyotenda ya siri na ya dhahiri. Mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islam TV. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tupo katika hadhara hii mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni kwa Shekhe Muniru, Shekhe Muhammad Hassani Malinda. Hapa tupo na baadhi ya mashehe na waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia tupo na mamurshidi wakubwa kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Tutaweza kuongea na Shekhe Muniru ambaye ndio mukhtaru wa katika hadhara hii. Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, habari za majukumu ya kumzuru Allah azza wa jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Yanaendelea vizuri na inshallah mpaka ninapozungumza yanaendelea.
Naam, una neno lipi la kuweza kutueleza? Lakini kabla ya kutueleza neno, tunaomba jina lako jitambulishe ili wasikilizaji na wapenzi watazamaji wa chaneli Ndauka Islam TV wakutambue.
Katika maelezo yangu ni kwamba mimi ni ambaye nimeachiwa na
2010.
Kwa majukumu kwa nimeachiwa mimi yanaendelea
Nini wale ambao wanaeleza katika masuala ya kufarika wanasema kukoa koa, ili unaeleza nini kwa wale ambao wasiompenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote asiyoweza kunitaja jina langu kwenye dua au sehemu yoyote, basi kikao hiki ni batili. Je, hili unalieleza vipi ukiwa ni shekhe wetu?
Hili ni sahihi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amr, nimekupa wewe amri zote ambazo kutokana kwa Allah, yani kwa mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa miongoni mwa amri alizopewa Mtume Muhammad na sheria zake azifuate. Sasa miongoni hizo ndio anazifuata kwa hili ya kumswalia Mtume Muhammad na kwa kudhikiri, kwa kutaja la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Kwa wale ambao bado hawajajaliwa kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla, kumtaja, kumsabihi na kumdhikiri Allahu Azza wa Jalla na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnakaribishwa kwa Sheikh Muniru Muhammad Hassan Malinda. Hapa kila mwaka kunafanyika hadhara ambayo ni kubwa, mabibi na mabwana, mashehe kutoka mbalimbali wanakuwepo katika hadhara hii, na leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 na 2026. Hadhara itakuwepo kuanzia majira ya saa 2 baada ya swala al-Isha. Mashehe mbalimbali na waumini wa dini ya Kiislamu watakuwepo katika hadhara hii. Usikose kusubscribe, kulike, kushare kwenye chaneli yetu ili uweze kupata taarifa zetu. Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunaomba jina lako, nani jina lako Sheikh?
Mimi naitwa Bwana Ali bin Mkuu Kasomba.
Ndani ya hadhara hii wewe ni kama nani?
Mimi ndani ya hadhara hii ni kama shawishi mkuu wa Zawia.
Naam, nini maana ya shawishi Sheikh?
Maana ya shawishi ni mchukuaji bendera ili kuongoza muridi kama tunakwenda sehemu au kama tunakwenda kuzuru, kama tunakwenda safari yote, mimi ndio kiongozi wao.
Huyu tunaongea naye sasa hivi ni shawishi, maana yake yeye katika masuala ya kutarika, bila yeye hatuwezi tukapata waumini. Maana yake yeye ndo anafanya kazi kubwa ya kuwashawishi watu, na ndio maana jina lake linaitwa mshawishi mkuu. Ni mbebaji bendera, lakini sio mbebaji bendera tu, ni kuwashawishi, maana yake ni kuwaeleza watu mbalimbali waingie katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla. Unaeleza nini wapenzi wa Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi hiki?
Kipindi hiki nawaomba wote wasiohudhuria katika hadhara hii basi waje kuona katika hadhara hii jinsi watu wanavyosoma, wanavyotoa uhadhi, wanavyodhikri hii dhikri ya Allah, dhikri ya Mwenyezi Mungu.
Hapa tumemaliza naye, huyu ni shawishi, tumemaliza naye. Bado tunaenda katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Tupo na Ustadhi Limbondi, yeye ni mrishidi mkubwa katika tarika ya Kadiria. Sheikh, tunaomba tuzungumzie neno la busara na neno ambalo la Sheikh Abdul Qadir Jilani kabisa. Karibu.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo tarehe 8 tuko ndani ya Kinondoni kwa marhumu shekhe wetu Alhabibi, mzee wetu Mzee Malinda. Tuko hapa, haya majambo kayaacha ya muda mrefu, haya amedumisha mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kumchukua tangulia katika msafara wa haki, lakini pia hatuna budi tuliobaki tunapeleka mshikamano huu kuendeleza majambo haya. Basi alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Nafikiri kuna baadhi ya vijana, kundi la vijana wa kiume na wa kike bado hawajaelewa nini maana ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla. Hili unawahusia vipi?
Ninawahusia ndugu zetu wake kwa waume wafanya ashiki kubwa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wene maamsho yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema kwamba man yuridullah, mtu wote mwenye mahaba na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bihi yeye atampokesha mambo yake ya kilimwengu, atamfanyia wepesi mambo yake ya kilimwengu, lakini pia sio ulimwenguni tu, mpaka kesho akhira mambo yake atamfanyia wepesi. Kwa sababu gani? Ya kufuata kalima ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tamko lake lile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi yeye akifuata kwa haki, kuna baadhi ya majambo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atafanyia wepesi yakawa vyema.
Naam, huyo ni Shekhe Limbondi kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Tumemaliza kipindi hiki. Mimi ni Darwish Dua kutoka Ndauka Islam TV Online. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza.